Kora handũ arĩ MC wa ũhiki, no tondũ aragia Kameme ngaiguaga guka na araria na tũni ya guka, rĩu niĩ ndoĩ nĩ mũthuri mũkũrũ. Rĩrĩa ndamũkorire rĩ, ngĩrwo atĩ nĩwe guka wa Kameme, I was like, how? Kuma hĩndĩ ĩyo we've done a lot, na niĩ ndoka kũrĩha thirĩ tondũ wĩ mũndũ mwega. Your Excellency, hĩndĩ ĩrĩa andũ akwa maratwarirwo nĩ maĩ kũrĩa Maĩ Mahiũ, na no waigua nĩ akũmakĩra, okire thikũ 2 agĩũka agĩcabe, agĩcoka akĩndehere a big big team na indo nyingĩ mũno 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 mũno, and God will bless you so so much. Na nĩkĩo agũkinyĩtie haha. Andũ aitũ kũrĩa gwitũ rũgũrũ rĩ, ithuĩ tũtiorotaga atongoria. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a rũgũrũ maugire marenda gũtongorio nĩ our president, gũtirĩ mũndũ wa kũu wanamuorota. Ona rĩrĩa Gideon Moi athuragwo, ndarĩ orotwo no angaimirwo kura. No gũkũ nĩ tũramaka tũkĩigua kũrĩ atongoria marorota deputy president, mũndũ akaria na haha akamũcokeria akamũcokeria. Ndamũthaitha andũ a kĩrĩma, ithuĩ nĩ ithuĩ tũroraga arĩa tũikaraga kũrĩa rũgũrũ, mũtikae gũtũhĩngĩca tondũ mwatwĩrire mũndũ nĩ ũyũ na agĩũka gwitũ na akĩhoya kura agĩtũthiũrũrũkia kĩrĩma gĩkĩ. Ndamũthaitha mũtikae gũtũhĩngĩca tondũ kũrĩa tũrauga twĩ thutha wake na hau nĩho tũrĩ, mwende kana mũtiende, mende kana matiende, tondũ ũguo nĩguo kũhana, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩcagi kĩao. God bless you.
Your Excellency, Kanisa ya Mungu, my Lordship Bishops and Archbishops in the house, and my beloved Archbishops, matongoretio nĩ Archbishop wa Ng'ombe na Harrison, Archbishops, and all the clergy, and my younger brother, who is now the Bishop of JCCM, Bishop and Mrs. Ben, we love you. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia ithuĩ andũ a Ngai, Mwathani agocwo. Nĩ mũingĩrĩtie heho ta ngari cia ndithũrũ. Maguta marĩ igũrũ. Njĩtagwo wa Mũcomba na gwitũ nĩ Gĩthũngũri na nĩ ithuĩ twarĩ anyitĩrĩri a mũito wa rari. Hĩndĩ ya Mau Mau andũ arĩa othe makararirie mũkoroni mokire gũitĩrwo Gĩthũngũri, na niĩ nĩ ngoragwo na roho wa Mau Mau na thomaga kanitha ka Indi na nĩ tũrĩ roho wa Mau Mau, na nĩ ithuĩ tũtanukaga nyũi tũkĩmeragia na tũtirĩ guoya. Ũmũthĩ nderwo nĩ kanitha honoke, na kwa sababu bishops wangu wako hapa na archbishops wangu wako hapa, nataka kuokoka. Niokoke? Aya, ati hapana, na tuko kwa kanisa. Niokoke? Ati hapana. Ĩkaĩ mũrahunjĩria andũ aya gĩthomo kĩrĩkũ ĩ? Kwa sababu sitaki kuharibu function ya my smaller brother, somebody I have walked a journey in the media fraternity kwa miaka mingi. Wakati Kiengei, wacha nikuite hivyo for now, Kiengei aliingia kwa media, alinipata hĩndĩ ĩyo ekagĩra makũnia na akehaka mũhu, na by the way hĩndĩ ĩyo warĩ na magego magacu. Ndiũĩ nĩ kana nĩ tũbeca twatũmire mathere. Ĩ Jehova, ũguo nĩguo Ngai ekaga. Kwa hivyo leo sitaki kuongea siasa, lakini nataka kusema jambo moja tu, ya kwamba hatuwezi Tuangalie kama Kenya yetu inakuwa matabara kama tunaangalia sisi viongozi. Na sisi wenyewe ndio tulipiga kura na bado nguvu ya kura zetu tuko nayo hata saa hii. We have the power of the vote through the Constitution of Kenya. Na sisi wabunge ambao sisi tunajiamini na tunajua vile tunafanya, na sisi ambao tunaelewa pahali hii Kenya imetoka na pahali community zetu zimetoka, hatutakubali kuendeshwa kwa gari ambayo inaendeshwa na speed kama ya kuibiwa, yani gari yako yuo tũgũthiĩ na thibindi ĩrĩa tũrenda kwa raha zetu na maisha yetu, kwa raha zetu na maisha yetu. Kama hatutaki kodi, hatutaki. Kama tunasikia tumefinyiliwa, tumefinyiliwa. Na tuache kufungwa mdomo tusiongee. Kwani mimi Wamuchomba nilipatiwa mdomo ya kufanya nini? Na sijui kupiga busu. Mimi sijui kupiga busu. Mimi najua kuongea. Nipatiwe ruhusa niongee na niongee ukweli. Ukweli ni huu. Sisi watu wa mlima tulichaguana na tukapatia Rais William Ruto 47% of our votes. Tukamwekea kwa kikapu na mapenzi yote. Wakati tunaenda kugawa mali, wakati wa budget tunadanganywa, tunamwekea kura ya yes sisi wote pale, lakini ikifika wakati wa kuweka maendeleo tunarudisha supplementary budget. Ile pesa yote tulikuwa tuweka kwa budget, wakati wa supplementary budget tunanyang'anywa zote. That is what happened last year and that is why I'm annoyed. Pesa yote ambayo tulikuwa tumewekewa za Mau Mau Road tuliwekewa kwa budget 250 million. Wakati wa supplementary 2 months after that 250 yote ikaenda na maji, tukaachwa barabara zetu za Mau Mau zimekwama. Ni ukweli ama si ukweli? Alafu sasa mnaniambia niende nipige yes ya nini? Na last year tuliweka yes, wale waliweka yes, pesa ambayo walikuwa wanafanya waweke yes, supplementary budget ikaenda yote. Tũtigũkua wana rĩngĩ. Nĩ sorry twĩ kanitha no tũtigũkua wana rĩngĩ. Tweka budget twekĩrwo 250, nĩ irĩkie cio 250 million. Nake mũthuri ũyũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ithuĩ twamũthurire. Niĩ kwanja ndarĩ kuo ũtukũ. Ile usiku tulikuwa tunachaguana deputy president, watu wa mlima, mimi na Jane Kihara na Koimburi tulikuwa kwa hiyo room. Na sisi tulipigana Rigathi Gachagua apatiwe kiti ya deputy president. Wakaweka kura 31, tukaweka kura 5 raundi ya kwanza. Raundi ya pili wakaweka kura 21, tukaweka kura 11. Tukarudia raundi ya tatu. Raundi ya tatu kikaumana. Tukasema kama hatutapatiwa Rigathi Gachagua, mimi Gathoni wa Muchomba nitaenda Githunguri na nitabadilisha watu wangu hawatapigia William Ruto kura. Ndio maana huyu Rigathi akapatiwa kiti. Hakupatiwa kiti hiyo ya deputy president kwa sababu he was more handsome than he's handsome today. He was given the votes because of the power of the mountain. Waache kumbeba ufala. Wewe tutakupigania na haki yetu na mali zetu, tutakaa hapo, tutasimama na wewe. Na then the bishop mũnjĩtĩkĩrie, because this is the mountain. Hawa ndio watu wa mlima hawa, na nisipoongea na wao hawa, hakuna mtu atawaambia ukweli. Hata nyinyi mabishop, hata nyinyi watu wa mlima, tukilia mnalia. Naomba munikubalie niseme jambo. Hatutakubali yeyote aguze Rigathi wa Gachagua. Sisi watu wa mlima wanasema oh, hajui kuvaa, wanasema oh, hajui kuongea, wanasema oh, kama hujui kuongea, Gathoni wa Muchomba ako hapa, atakuwa na kuongelelea kama hujui. Hatutakubali, na mnione nyinyi wote, nyinyi wote mnajaribu kupigana pigana hapa. Sisi watu wa mlima hatutaki ujinga.
Watoto wetu wakatokea kwa barabara, ciana citũ iraumĩra barabara iroiga nĩ ciarega kũhinyĩrĩrio. Thirikari ĩyo ĩramahũrire na tear gas, na rĩu ndagĩka ĩno tũracakaya gĩkuũ kĩa mwana ũretwo Alexi Masai. Huyu mtoto aliuawa jana usiku. Mimi nimesimamia kamiti ya katiba katika kule bunge. Nataka kutangaza hapa, huyu mtoto wetu mliua jana usiku, huyu ni nguvu ya waume wetu tukazaa, huyu ni tunda la tumbo zetu tumebeba. Lazima tutapigania haki ya huyu mtoto. Watoto wetu wasiuawe tena wakitetea haki yao. Kwa hivyo tunapea IPOA. IPOA tumewapatia siku 3. Kama hawatatutolea yule askari ambaye aliua huyo mtoto, tutatangazia hao watoto warudi kwa barabara tena. Na tunataka our justice system to take shape and we bring to book the people who killed that child. It is constitutional for you to petition the government if you feel you are not properly represented. Kwa hayo mengi na machache.